Hii ndiyo hali halisi, taswira kamili. Picha ambazo naziona hapa ni miongoni mwa wamba ambao wamezitumia sana dawa za kulevya. Nipo katika kaunti ya Mombasa ambapo hawa unaowaona ni baada ya madhara ya kutumia dawa za kulevya. Tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wale ambao wako kwenye safari ya kuweza kujinasua kutoka kwa mtego huu.
Msijaribu, hata watoto wangu niko na watoto wakubwa, msijaribu kuingia katika madawa.
Sahii niko tayari nihamasishe tu wenzangu wale ambao bado yani hawaja, yani bado wako katika ile mawazo ya kufikiria fikiria kama anataka kuingia kwa mihadarati. Yani mimi namsihi asijaribu, kwa vile yani ndoto yako kwanza ya maisha utakuwa wewe ushaipoteza.
Kweli.
Wewe utakuwa umejiweka katika maisha moja ya kudharauliwa tu, kama vile mnaona waraibu. Wewe kama hujaingia kwa uraibu tayari waraibu unawaona. Sasa kama wataka pengine eti watamani uraibu, usiutamani ndugu yangu. Na
Yo mtazamaji wa Kaka J pamoja na Jalango TV, na kukaribisha tena wakati mwingine ili tuweze kuzungumzia mawili matatu. Unavyoona kwamba niko kwenye maeneo fulani hivi na ningependa kuzungumza na Wanyamwezi hawa ili tuweze kujua inakuwaje. Kama unashuku, niko katika maeneo fulani kaunti ya Mombasa, ambapo ningependa tu kuzungumza na ndugu zangu ili niweze kujua, je, shughuli ambayo wanaifanya katika maeneo haya ni ipi, na zaidi ya yote waweze kutuelimisha na kuweza kuelimisha wengine kwamba shughuli ambayo walikuwa wanaifanya sasa wanaiacha ama kwenye process ile ya kuweza kuiacha. Kikubwa tu ningependa tu waweze kujitambulisha ili tuweze kuwajua kabla tuendelee. Inakuwaje?
Yeah, poa brother. Jina langu naitwa Ali Said na ni mwathiriwa wa madawa. Tumepata hii mat therapy sahii mwaka wa tatu sahii, ninaendelea vizuri.
Kweli.
Naweza kusema hii methadone therapy iko sawa na inatutia hope vizuri sana, mpaka wengine tumeanza kukubaliwa yani majumbani, ambapo walikuwa haturuhusiwi hata kuingia yani.
Au sio?
Na twashukuru sahii tumepambana nayo. Mimi kivangu imenisaidia sana na
Haya, kabla tuendelee zaidi, ningependa pia kujua mwenzangu hapa.
Mimi jina langu ni Yusuf Matano Omar. Ni mkazi wa eneo hili hili Freetown, sawa, na ni recovering addict of methadone, sawa.
Kweli.
Uzuri wangu mimi naelezea, nimetumia methadone na nimeweza kujiepusha kwa mambo mengi sana ya dunia kwa ajili nimejielewa sahihi jambo baya ni lipi na jambo zuri ni lipi kupitia hii methadone, sawa.
Kweli.
Hadi sahii mpaka familia yangu ambao walikuwa wamenitupa kando, wamenikataa, sahii wamekubali kunirudisha nyumbani kwa ajili wameona habits zangu zimebadilika, Yani I have very big change, sawa. Kitu kinacho let down ni kuwa baada tukipata matibabu ambao ni 2 years, sawa, contract yetu ni 2 years, utakuwa uko clear.
Kweli.
After these 2 years ni nini? Ni kazi ndio shida hatupati.
Kweli.
Sasa inanibidi mtu kama mimi sijapata kazi, ninaona nikikaa nitarudi tena kwa mahadarati, sawa.
Kabla tuende hapo kwenye kazi, acha nimjue mwenzangu pia. Inakuwaje?
Poa jambo.
Jina labda.
Kwa majina naitwa Ibra. Mimi ni recovering addict na kufikia sasa nashukuru Mungu, nilipambana na vita kupitia kule mwanzo katika ile maisha ya madawa nimetoka.
Kweli.
Sasa hii niko tayari nihamasishe tu wenzangu wale ambao bado yani hawaja, yani bado wako katika ile mawazo ya kufikiria fikiria kama anataka kuingia kwa mihadarati. Yani mimi namsihi asijaribu, kwa vile yani ndoto yako kwanza ya maisha utakuwa wewe ushaipoteza.
Kweli.
Wewe utakuwa umejiweka katika maisha moja ya kudharauliwa tu, kama vile mnaona waraibu. Wewe kama hujaingia kwa uraibu tayari waraibu unawaona. Sasa kama wataka pengine eti watamani uraibu, usiutamani ndugu yangu, nawasihi na wahamasisha. Wewe kama ulikuwa unasoma, endelea na masomo.
Kama ulikuwa pengine ndoto yako wataka uwe fundi, endelea na ujifunze ufundi, ukomae na ufundi, wala usiwahi weka ndoto yako ati ukatamani mtu ati namuona rafiki yangu yavuta unga, mimi pia nataka niingie kwa unga. Usitamani kabisa.
Kwenye kuingia kwenye sekta hiyo ya kutumia unga na mambo kama hayo, ilikuwaje, imekuwaje sasa kuanza kuondoka kule kwenye kutumia unga?
Chanzo ya kuingia kwa unga nimekwambia it's my first husband.
Na process ya kutoka huko ndo ningependa kujua imekuwaje.
Ni process, nimetoka kule nimeingia kwa methadone, imetusaidia.
Kweli.
Imetusaidia mpaka sasa niko na miaka karibu 8 hatuvuti unga.
Kweli.
Sawa.
Kuna yule labda dadako, ndugu yako kule nje ambaye yuko kwenye utumizi wa unga, inakuwaje, wewe ungependa kumshauri vipi?
Ndugu zangu wote nawaambia wote, shaona, msijaribu, hata watoto wangu niko na watoto wakubwa, msijaribu kuingia katika madawa. Sawa, madawa ni mabaya. Ushaona, mimi niko na watoto wakubwa, niko na mtu ambaye amemaliza form 4.
Kweli.
Ushaona, sikutaka nini, yaani wenzangu waribike waingie katika madawa. Ushaona,
Kweli. Labda tukimalizia bila niulize.
nataka waingie kwenye madawa kabisa. Kitu nitawaambia muache, hata mtu akikwambia bangi ndio hii vuta, try tu utafuta bangi yako mwenyewe uunde kama ni uraibu, lakini usikubali kushare things with someone. Kuna marafiki wabaya na wengine wazuri.
Kweli.
Ushaona?
Kweli.
Ha, marafiki pia huchangia mtu kuingia katika hili jambo. Ushaona?
Kweli.
Yeah.
Tukimalizia kabisa, labda utueleze hizi unga ulikuwa unazipataje, nani alikuwa analetea kule?
Kwa kiletwa na mume wangu, mwisho nikatoka kwa mume wangu, nikasa nenda mwenyewe, unadhulumiwa, unafanya nini? Mwisho kutia nimeingia tu yani hivyo hivyo maeneo tu mahali pa kuuzwa tunavuta.
Kama sahii naamini unaweza kujitoa. Kwa ajili gani? Yashanipitikia mingi, sawa, na nimepata njia nimetumia methadone, na ninaona sahii naweza ishi bila kuvuta, naweza ishi bila kufanya mambo yoyote, naweza ishi bila, bora nipate chakula ya kula na mahali pangu pa kulala pazuri, that's all.
Kweli. Kweli. Kweli.
Sawa. Kitu kuna let down nini? Ni kazi. Sasa ninakuwa nini? Jobless.
Kweli.
Inabidi nimekunywa dawa lakini bado nimekaa tu hapa kwa ajili sina kazi. Naogopa nikitoka kwenda round labda ninaweza kuingia roho mbaya nikaiba kitu cha mtu nini. Sasa inabidi nikae tu hapa mpaka time yangu wa kulala ifike niondoke kwa ajili sina kazi.
Uondoke.
Lakini ningekuwa nina kazi, ningekuwa nikinywa dawa naenda zangu job, nikitoka job naingia home nalala.
Kwa sasa huenda serikali ikaona video hii na labda shirika misaada wale kuna ile
Reach out.
kaunti za pwani huenda zikaona video hii. Je, unahisi kwamba ungependa kuambia nini?
Mimi ningependa kuambia tukimaliza dawa watuangalie mahali ambapo watakapotuweka, yaani kwa ufupi watuangalie kazi ya kufanya, tuache nini, tuache kukaa ovyo.
Yote 9 10 ni kwamba hata wanapokuwa kwenye safari ya kujinasua kwenye mtego huu wa uraibu wa dawa za kulevya, ombi lao ni moja, angalau wakaweze kupata shughuli ya kufanya. Jina langu ni Daniel Juma, endelea kutufuatilia ili tuweze kukuletea taarifa zingine kama hizi.